Mbona asubuhi asubuhi kwenye nyumba za watu? Au jana kwenu ujala?
Mabuga, nataka nikuulize kitu.
Kitu gani?
Hivi mama yangu alikufa kifo cha kawaida au naye alitolewa kafara na baba yangu?
Unauliza kitu ambacho mwenyewe unakijua. Unaelewa mila na desturi zetu na masharti ya baba yako unayajua. Na wanawake kadhaa umeshiriki wewe mwenyewe kuwatoa kafara. Kwa unavyodhani mama yako atakuwa amekufa kufaje?
Sidhani kama kuna haja ya kuendelea kulifuatilia hili swala tena. Hali ya kuwa yeye mwenyewe amekiri na kumwambia mwanae kuwa ndo anahusika. Mimi naona tuachane nalo tu.
Mimi nahisi kuna jambo kubwa sana la kuendelea kufuatilia hili swala. Tena sasa hivi inatakiwa tufuatilie mara mbili ya.
Mara mbili? Kwa nini?
Mimi nina mashaka. Inawezekana hata huyo aliyekiri kuhusiana na tukio la ubakaji sio yeye.
Una maana gani?
Kuna kitu nataka kufanya. Nikishafanya nitakujulisha.
Sawa.
Odi. Mzee Zumai. Mzee Zumai. Baba huyo. Shikamoo baba.
Marahaba.
Nimekuletea mzigo wa kuni. Vipi kuhusu pesa yangu? Utanipatia sasa hivi au baadaye?
Baadaye.
Na vipi kuhusu deni ninalokudai? Nalo utanipatia baadaye?
Unanidai? Kiasi gani?
Nakudai shilingi 6,000. Nilikuletea mizigo ya kuni hapo nyuma.
Ah. Sawa. Nayo nitakupatia baadaye.
Lini tena nikuletea mizigo mingine ya kuni?
Hapana, sihitaji.
Basi sawa, mimi naenda. Abigail, huyu sio mzee Zumai mwenyewe. Huyu ni kopi.
Kwa nini?
Hajui kitu chochote cha nyuma kinachomhusu Zumai.
Hey, nabaki na maswali mengi sana. Sasa yeye halisi atakuwa wapi? Na bado anaendelea kujiuliza ni kwa nini alitengeneza kivuli chake mwenyewe.
Na ndio maana nilikwambia inahitajika tufuatilie zaidi, tutajua kila kitu. Baba, ule mzigo nitakuja kufuata baadaye bwana.
Za saizi.
Salama.
Ni saa ngapi saizi?
Saizi ni saa 8 mchana.
Mbona mkuniamsha na niliwaambia nina safari?
Sisi tuliona umelala. Tulishindwa kujua ulichoka kiasi gani jana. Na pia hata hivyo tulishindwa kusitisha usingizi wako. Na kwa sasa hautaweza kufunga safari yako kuondoka kwa sababu usiku utakukutia njiani. Utalala kwa leo, utaondoka kesho. Alafu nimekuandalia maji chooni. Nenda kaoge.
Sawa.
Naweza kuwasaidia, lakini sio nyumbani kwake. Inatakiwa mumlete hapa kilingeni kwangu.
Mtaalamu, inawezekana vipi hili? Na ikiwa mke wake hataki kabisa kusikia hizi imani za Kiswahili?
Lazima akatae, maana mkewe ni fundi sana.
Yaani fundi kivipi?
Kama sio wa maana, basi hawezi kuelewa maana.
Tutajitahidi kufanya hivyo.
Mamba nkanyira imazi, mamba nkanyira imazi. Yose yoyo, yose yoyo. Mamba nkanyira imazi, mamba nkanyira imazi. Yose yoyo, yose yoyo. Mamba nkanyira imazi.
Habari yako mkuu?
Salama.
Sijui mama nimemkuta.
Una shida naye gani? Kama kuna tatizo niambie.
Ni kweli hapo mwanzo nilikataa mume wangu asiuawe, lakini mliponieleza niweze kukubaliana na maamuzi ya chama, kiukweli nilipagaa sana, ila kwa sasa imenibidi tu nikubaliane nanyi. Ila changamoto iliyokuwepo, kuna ndugu zake wamelishikilia hili swala na wanamtafutia waganga. Kwa hiyo nilikuwa naomba hili swala tulimalize haraka haraka kabla mambo hayajakuwa makubwa.
Shemeji.
Nenda ndani.
Shemeji. Mke wangu. Ndani amebaki mgonjwa peke yake huyo.
Sasa itakuwa ameelekea wapi?
Hebu njoo.
Kaka, samahani. Nilikuwa naomba kesho asubuhi mniamshe mapema ili nisiweze kufeli tena.
Sawa, haina shida, lakini hatukupata muda wa kuzungumza ili nikajua nini kimekusibu mpaka kupelekea wewe kuwa hapa.
Mimi naishi mjini, lakini nilikuja huku kijijini kumsalimia dada yangu. Ndipo nikawa nimekutana na mwanaume ambaye nilianzisha naye mahusiano. Dada yangu alinizuia na kuniambia yule mwanaume ni mchawi, lakini mimi sikuweza kumuelewa. Matokeo yake nimekuja kusikia kwa masikio yangu akisema atanitoa kafara. Hapo ndipo nikasadiki yale maneno ya dada yangu na sikutaka kukaa tena. Ingawaje yule mwanaume aliendelea kupambania lengo lake ili liweze kutimia.
Pole sana. Hivi inawezekanaje mtu kutaka kumfanyia ubaya mwanamke mzuri kama wewe? Beautiful like angel. I never seen it before. Wewe ni mwanamke ambaye ninaota siku moja niwe naye kwenye ulimwengu wa mahaba. Ama hakika Mwenyezi Mungu aliumba dunia na mapambo yake, ila wewe ni pambo bora zaidi niliwahi kuona katika macho yangu.
Lakini wewe si una mke?
Oh. Hapana bana, yule ni dada yangu. Wazazi wetu walifariki miaka mingi sana iliyopita. Walituachia nyumba pamoja na hoteli huko mjini. Mimi nasoma Uingereza. Ila kwa sasa nimerudi kwa ajili ya likizo ya muda mfupi tu. Dada yangu mimi hapendi kuchangamana na watu, na ndio maana tumeamua kuja kuishi katika shamba lililojitenga la wazazi wetu.
Kwa kumbe hadi Marekani unapajua?
No, sio Marekani, ni Uingereza.
Natamani siku moja nifike nchi za nje.
Oh.
Mbona vicheko vimekuwa vingi? Au ndo wifi?
Hapana bana.
Hapana, nilikuwa nakutania. Ila chai iko mezani. Mimi naelekea zangu kisimani.
Okay.
Naomba nikusindikize.
Hapana, sitochelewa kurudi.
Sawa.
Asifiwe. Tupe mrejesho.
Baada tu ya kutoa taarifa, narudi nyumbani sijamkuta.
Kama uliweza kugoma ndani ya kipindi chote hicho, utashindwaje leo kuleta visingizio ili nyama ya mumeo isiliwe?
Hapana mkuu, mimi sihusiki na chochote hapo.
Nisikilize kwa makini. Sisi tunachoangalia ni siku ile ile tuliopanga iliwe nyama ya mumeo, na hatutobadili chochote kile. Sasa utachagua kati yako na mumeo nani aliwe. Mpuuzi mmoja wewe, unatufanya sisi ni watoto eh?
Nini kimejiri?
Hakuna chochote wala cha maana hamna. Huyu Asifiwe mume wake hayupo, kamtorosha kabisa.
Kama hataki kumtoa, basi inabidi atolewe yeye, kwa sababu alishiriki kula nyama za wenzie. Sasa kwa nini aone uzito kuitoa sadaka yake?
Sawa sawa, ulivyoongea na sisi tumefikiria hivyo hivyo. Lazima huyu atawezaje atoroke? Yeye mwenyewe ndo kafanya akili ya kumtorosha. Sasa katwanga maji kwenye kinu, aliwe tu nyama. Vipi, mtoto kaelewa au bado?
Ni rahisi mno. Si unajua wanawake wanaotia brichi jinsi walivyo.
Sawa sawa. Sasa huyu umdhibiti vizuri, utaleta lini?
Nadhani ndani ya siku 3 tu kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, achelewage kukata kamba huyo.
Kim, safari ni ndefu lakini upo slow slow sana.
Medic, mimi hivi ndo nilivyo na sijui hata nikoje.
Nina wazo kama hutojali.
Wazo gani?
Baada ya siku 3 nitarudi mjini ili kujiandaa kurudi masomoni. Unaonaje ukisubiri turudi wote?
Maana safari ni ndefu sana. Isitoshe wewe ni mwanamke, hatari ni nyingi sana njiani. Sijui unaonaje kuhusiana na hili wazo langu.
Una uhakika ni ndani ya siku 3?
Yeah.
Karibu. Sasa hivi.
Salama. Vipi, mbona asubuhi asubuhi?
Mwanzo nimechanganyikiwa sasa hivi hata sielewi.
Umechanganyikiwa na nini? Hebu acha ujinga na upumbavu. Mimi nilikuwa na mashaka na wewe tokea ile siku ya kwanza ulivyogoma kumtoa. Sasa hivi imefika zamu yako ya kutoa, unaona shida. Ngoja tu nikwambie shoga yangu, kama hutaki kutoa cha kwako, basi jiandae kutoka wewe.
Lakini shogangu mimi sihusiki na chochote hapo. Sijui chochote, yani hapa nyewe nimechanganyikiwa. Basi naomba hata unishauri.
Unakumbuka ile siku ulivyomla nyama kakangu wa mjini? Tena ulimla huku unacheka cheka tu bila kujali, yule ndo alikuwa tegemezi kubwa sana kwangu. Ona sasa maisha yangu alivyo magumu. Leo hii unaambiwa kutoa wewe, unaanza kulalamika.
Jamani, sasa mimi nafanyaje Adela?
Utafanya nini? Mtoe mume wako ulipompeleka na umrudishe. Toka hapa. Unaona raha tu kula nyama za wenzenu. Kwa kutoa cha kwako unaona shida. Ovyo, lete mume wako hapa tumle nyama na wewe.
We, nani amekuruhusu kutoka ndani?
Nimekaa ndani kwa muda mrefu.
Nyamaza! Nilikwambia utatoka ndani kwa muda wangu, na sio wewe kuona umekaa ndani muda gani. Nyamafu we, ingia ndani.
Baba huyo. Shikamoo baba.
Marahaba,
Jana nilisahau kuja kufuata ile hela, na ndio maana nimeona nije leo.
njoo baadaye.
Sawa mzee wangu, mimi naenda.
Bora nilivyokuona Abigaili, huu mguu ulikuwa unaelekea kwako.
Kuna nini?
Nimetoka kwa mzee Zumai, kuna kitu nimegundua. Yule mzee Zumai tunayemuona sio mwenyewe. Mzee Zumai wa kweli amefungiwa ndani, amewekwa kama msukule.
We ni mwanamke au mwanaume?
Abigaili, ni swali gani hilo unaniuliza? Uone kwamba mimi ni mwanaume?
Nakuuliza kwa sababu na mambo ya kike. Haiwezekani uchunguze vitu visivyokuhusu. Hauna kaba.